Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika EMERGENCY PRAYER, maombi ya dharura ambayo Roho wa Bwana ameachilia ndani yangu kwamba niombe na kila mmoja mmoja, na maombi haya yanakuja kwako na mimi Pastor Myamba, na moja ya prayer point ambazo tutaenda kuzifanya ni hizi nne zifuatazo. Ya kwanza, Roho wa Bwana amesema na mimi kwamba niende nikaombe kinyume na utambulisho wa magonjwa, introduction of disease, kwamba magonjwa yanatambulishwa. Kuna namna ambapo nguvu za giza huwa zinakuja ndani ya mtu na kutambulisha magonjwa, na hii magonjwa inaweza ikatambulishwa kwenye fahamu ama kwenye mawazo, kwenye tafakari. Mtu anaanza tu kutambulishwa kwamba anahisi kama kuna kitu fulani naumwa. Hapo inakuwa ni mwanzo wa kupandwa kwa magonjwa. Kwa naenda kuomba kinyume na introduction ya magonjwa, lakini pia ninaenda kuomba kinyume na dalili za magonjwa. Baada ya mtu akiwa introduced kwamba anatambulishwa kwamba kuna ugonjwa fulani kama hivi unataka kuja kwako, halafu baada ya hapo kinachofuatia ni dalili zinaanza kuonekana, dalili za magonjwa. Halafu baada ya hapo tunaenda kwenda kinyume na hofu ya magonjwa. Hiyo ni prayer point yetu ya nne. Ya tatu, hofu ya magonjwa. Halafu namba nne, tunaenda kinyume na magonjwa yenyewe. Hiyo ni protocol ambayo Roho wa Bwana katika maombi amenionyesha jinsi malango ya uharibifu, hasa lile lango la magonjwa linavyofunguka, kwa linakuja kwanza lina introduce ugonjwa kwenye wazo. Yamkini umeona mtu akiumwa, ama we mwenyewe unaanza kuanza kuwaza tu, ni introduction ile. Usidhani ni mawazo yako, ni mapepo yanakuja kuintroduce ugonjwa kwako, yanakuja kutambulisha ugonjwa kwako. Alafu baada hapo, mara baada ya utambulisho zinafuatia dalili. Zile dalili zikianza tu, hofu inaingia magonjwa. Sasa inaweza ikatangulia hofu, baadaye zikaja dalili, ama zikaanza dalili, baadaye ikaja hofu, na baadaye baada ya dalili inakuja hofu, yanakuja magonjwa yenyewe. Sasa Roho Bwana amenituma leo muda huu niombe. Kuna mtu mmoja atakuwa anapokea uponyaji. Kuna mtu mmoja kuna hofu ya magonjwa imeingia ndani yake. Kuna mtu mwingine yamkini ndio wa kwanza kuna ugonjwa unakuwa introduced kwake, na yamkini kuna mtu mwingine kuna dalili za ugonjwa, yamkini kuna mtu mwingine tena kuna ugonjwa wenyewe umeingia tayari. Vyote hivyo kwa ujumla wake, mafuta yameachiliwa kukuweka huru, hautakuwa katika hali ya uharibifu. Roho Bwana anapoachilia EMERGENCY PRAYER kwa ajili yako, amelithibitisha katika ulimwengu wa roho ya kwamba linaenda kuondoka. Hakuna namna hilo gonjwa, hamna namna kati ya hizi prayer point nne itakayobaki kwako hata kwa namna iwayo yoyote. Mafuta yameachiliwa, ni package ya mafuta mabichi kwa ajili ya kukukomboa na kwa ajili ya kukuweka huru. Kwa msingi ule ule Bwana anatuwazia yaliyo mema. Kwa naenda kuomba mbele za uso wa Bwana nikiachilia neema hiyo kwako, halafu utashuhudia nini kitatokea. Kuna wengine ghafla ugonjwa utaondoka, maumivu yale kama kwa kuna dalili zimeanza ghafla zitaisha. Mtu mmoja inabidi aseme asante Yesu, hapo hapo unaupokea muujiza wako kwa kumshukuru Bwana. Na kuna mwingine yamkini kwa kuna mawazo ya magonjwa yanakuja ghafla, yale mawazo yatakatika hapo hapo. Na kuna mwingine yamkini hofu ya magonjwa ilikuwa imekamata, hapo hapo hofu inaondoka. Na mwingine yamkini tayari anaumwa na ameenda hospitali ameambiwa na ugonjwa, hapo hapo ugonjwa utaachiwa, hapo hapo ugonjwa utaachia mifupa, utaachia nyama, utaachia damu, utaachia fahamu, utaachia kila mahali ulipokanyaga, uliposhikilia na kujibanza katika mwili wako, ugonjwa huo utaachiwa. Hii ni neema ya Bwana ameiachilia. Ni maombi mafupi yenye uponyaji wako. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema nami e Bwana, na wewe Mungu usema na vinywa vya manabii kwa ajili ya kusema na watu wako Jehova. Baba, ninakuja mbele zako sasa kwa jina la Yesu Kristo, nikienda kinyume na introduction ya magonjwa ndani ya maisha ya ndugu anayenisikia wakati huu, kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa yote yaliyojitambulisha ndani yake, kwa jina la Yesu, zile hisia za magonjwa zilizoanza kuja ndani yake ninazifuta kwa jina la Yesu, ninazifuta kwa damu ya Yesu. Ninatamka nguvu, ninatamka nguvu, ninaona nguvu ikija sasa, ninaona nguvu ikikufikia, pokea kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila introduction ya magonjwa, yale mapepo yaliyoletwa mbele yako yakaleta introduction, yakaleta utambulisho wa magonjwa ndani yako, ninayafuta.
Yale mapepo ninayang'oa, ninayaharibu, ninayateketeza, ninayaseta kuzimu kwa jina la Yesu, ninayafungia kuzimu kwa jina la Yesu. Moto Roho Bwana unayafungia huko, hayatanyanyuka tena kwa jina la Yesu. Ninayafungia kuzimu kwa jina la Yesu. Enyi hofu, enyi magonjwa, katika jina la Yesu, enyi introduction za magonjwa, ninawang'oa leo, hamtasimama tena kuleta introduction iwayo yoyote kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye tafakari. Hakutakuwa na introduction ya magonjwa tena. Enyi mapepo, ewe Lucifer na malaika zako na mapepo, ninawang'oa, ninawasambaratisha na kuwaseta kuzimu. Hamna nafasi tena ya kuleta mateso ndani ya maisha haya, kuleta introduction ya mateso, kuleta introduction ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kinyume sasa na kila dalili za magonjwa katika jina la Yesu. Dalili za magonjwa ninazing'oa sasa. Yamkini ndani ya mwili wako kuna mahali unaanza kusikia maumivu, kuna mahali unaanza kusikia pain. Kwa jina la Yesu Kristo ninang'oa dalili za magonjwa, ninaharibu dalili za magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Zile dalili ambazo zimekuwa zikisikika ndani yako na zile dalili umekuwa ukijisemea kwamba yamkini nitaenda kwa daktari, nitaenda hospitali ili wakachunguze, kwa jina la Yesu ninazifuta, kwa jina la Yesu ninaziharibu, na wala hautaenda tena hospitali, hautaenda tena kwa daktari, maana dalili zinaondolewa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Enyi malango ya kuzimu, mwachiao roho chafu za magonjwa na mnaachilia mapepo ya kuleta dalili za magonjwa, ninawang'oa katika mwili huu, ninawang'oa ndani ya maisha haya, ninawateketeza, hamtasimama, ninawaharibu, ninawang'oa kwa jina la Yesu. Hamtasimama kuleta dalili zozote za magonjwa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Dalili nazifuta sasa, maumivu yale nayaondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Dalili za kila namna zinaondolewa kwa jina la Yesu ndani yako. Ninazing'oa zile dalili kwa jina la Yesu. Dalili yamkini unashindwa kupumua vizuri, ama kuna vitu vinabana, ama kuna hali ya uchovu, ama kuna hali fulani wayo yoyote ambayo wewe mwenyewe unaona ni dalili ya ugonjwa fulani unaoujua ama usioujua, kwa ujumla wake ninafuta kwa jina la Yesu. Yale mapepo yaliyoletwa ndani yako kuleta dalili za magonjwa ninayafuta sasa, ninayaondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninasema asante kwa neema yako, asante maana dalili zote zimekwisha kuondolewa, dalili zote zimekwisha kuondolewa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naenda kinyume sasa na hofu za magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yupo mtu mmoja ambaye amepandikizwa roho ya hofu ya magonjwa, ninang'oa ile hofu ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwako, pokea uhuru wako wa ndani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tulitegemezwa kwa roho ya ujasiri na si kwa roho ya hofu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru sasa hofu itoweke ndani ya maisha yako, ninaamuru sasa amani iingie ndani yako. Hofu ninaing'oa katika jina la Yesu Kristo, haitasimama tena ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante, maana ile hofu inayokaa katika ufahamu hata kuleta msongo wa mawazo, hofu yote naiharibu leo katika jina la Yesu. Ninaisambaratisha hofu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mafuta yako yaliyoondoa hofu ndani ya watoto wako, asante kwa neema yako iliyoondoa hofu ndani ya watoto wako. Ninalibariki na kuliinua jina lako Bwana. Asante kwa ajili ya upendo wako Mungu wetu, hata kuondoa hofu katikati ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako sasa kwa magonjwa ambayo shetani ameyapanda ndani ya watoto wako. Mungu aliye hai, umenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia kufunguliwa kwa magonjwa yao siku ya leo. Ninaamuru leo katika jina la Yesu, magonjwa yaliyokushikilia yakuachie, magonjwa yaliyokushikilia yakuachie kwa jina la Yesu Kristo. Yawe ni magonjwa ya figo, yawe ni magonjwa ya ini, yawe ni magonjwa yanayopita kwenye System ya damu, yawe ni madonda ya tumbo, yawe ni uharibifu wote, iwe ni gesi kujaa kwenye tumbo lako, iwe ni magonjwa yawayo yoyote kwa majina yake, ninayaamuru leo kwa jina la Yesu. Enyi magonjwa, ng'oka, achia maisha haya. Kisukari, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninaongea na wewe kongosho, kwa jina la Yesu utapokea afya. Hali ya kisukari inaondoka ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu. Pokea uzima wa kongosho lako, pokea uzima kuanzia leo. Damu yako haitakuwa na sukari tena. Ninaifuta sukari ndani ya damu yako. Kisukari naondoa, diabetes naiondoa, diabetes naiondoa. Utakuwa mzima kuanzia dakika hii. Ninaamuru kuanzia sasa, ninaamuru kuanzia sasa upokee uzima katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na kansa kwa jina la Yesu. Ninaamuru kansa yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu. Ninaiambia mwili wako kwa namna iwayo yoyote, kama kuna vimelea vya kansa unavyovijua ama kutokuvijua, ninaamuru kwa jina la Yesu. Hivi ninavyoongea kansa inakauka, unayoijua na usioijua inakauka kwa jina la Yesu. Ninaamuru kansa toka, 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 toka ndani ya maisha haya, kauka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ewe kansa, huna mamlaka, kauka sasa. Ewe kansa, huna mamlaka, kauka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru kansa toweka, ninaamuru kansa toweka, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka uzima kwako kama nabii wa Bwana, mtumishi wa Mungu niliyepakwa mafuta kwa ajili ya kutamka, kukutangazia mwaka wa kufunguliwa kwako na mwaka wa uhuru wako. Ninatamka mwili wako kuwa huru mbali na kansa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka upako huo na uhuru huo uende kwa watoto wako na uzao wako na ndugu zako, uende kwa mme wako na mke wako kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na kansa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema yako sasa kinyume na magonjwa yote, HIV ninaamuru sasa HIV kauka ndani ya maisha ya watoto wako wa Mungu hawa kwa jina la Yesu. Ninaongea na hiyo damu ikawe huru sasa kwa jina la Yesu. Ninaongea na hiyo damu ikatakasike sasa kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na uharibifu wao wowote, na kuanzia sasa ninaiamuru HIV toweka ndani ya damu hii kwa jina la Yesu Kristo, toweka ndani ya damu hii kwa jina la Yesu Kristo. Ninaisafisha damu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Kristo Yesu inaenda kuisafisha damu yako, na HIV haitapata nafasi tena ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hata wewe ambaye ni mzima, ninaiweka wakfu damu yako, haitakuwa na magonjwa yoyote kuambukiza, iwe ni HIV, iwe ni ugonjwa wowote, kwa jina la Yesu hautapata nafasi kwako. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na magonjwa ya ini, magonjwa ya figo kufeli, magonjwa ya yoyote kwa jina la Yesu ninaamuru, kwa jina la Yesu, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toweka yale magonjwa, toweka, achia maisha haya. Enyi magonjwa ya ini, enyi vimelea vya magonjwa ya ini, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru uzima sasa. Baba, nakushukuru maana uzima unaingia. Ninaona uzima, naona mtu mmoja akipokea uzima sasa. Pokea uzima wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wako katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaona figo lako likipata nguvu mpya. Ninaona ini lako likipata nguvu mpya. Ninaona moyo, mtu mmoja mwenye pressure, hivi ninavyoongea pressure inaondoka, mafuta yaliyozunguka kwenye moyo yanaondoka. Ninaona moyo ukirudi kwenye afya yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wako, pokea uzima wako kwa jina la Yesu. Pressure haitakuwa sehemu ya maisha yako tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru, naomba tena kwa ajili ya wanaume tezi dume katika jina la Yesu. Hakutakuwa na tezi dume katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Prostate cancer ninaing'oa kwa jina la Yesu, haitasimama katika kwa wanaume hawa wanaonisikia wakati huu. Wewe mwanaume unayenisikia kwa wakati huu, ninaita moto kwa jina la Yesu. Hautakuwa na tezi dume kwa namna iwayo yoyote. Ninakutenga, ninakutenga, ninakutenga na tezi dume kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru Uzima. Ninazungushia moto kwenye prostate zako katika jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na uharibifu wao wowote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa ajili ya wamama. Naenda kuomba sasa kwa ajili ya ulinzi kwenye via vya uzazi, kila hali yoyote ya fibroid, hali yoyote ya uvimbe, hali yoyote ya kansa inayozunguka kwenye via vya uzazi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaamuru leo ulinzi katika ile shingo ya uzazi. Ninaamuru kwa jina la Yesu ulinzi, hila zote, kansa katika kizazi ninaing'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. We fibroid, uvimbe katika jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Ninaamuru uvimbe ndani yako unaojua na usioujua, utaona tu ishara baada ya maombi haya. Toweka kwa jina la Yesu. Ninaamuru we uvimbe, toweka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toweka we uvimbe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Toweka we uvimbe kwa jina la Yesu. Toweka we uvimbe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mungu aliye hai, nakushukuru maana umeachilia uzima. Yes, ninaona mafibroid yakitoka ndani ya tumbo lako, mauvimbe ikiondoka ndani ya tumbo lako, na ukiona ishara yoyote, ingia saizi, jiangalie. Ukiona kama kuna vitu vimetoka, kama mauvimbe yanatoka, usisite kupiga picha, tutumie, usema namshuhudia Mungu kwamba kuna uvimbe umetoka, kuna vitu vimetoka. Hivi ninavyoongea ninaona nguvu ya Mungu inaenda na kutoa uvimbe ndani ya tumbo la mtu mmoja. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea kufunguliwa kwako, pokea kufunguliwa kwako, pokea kufunguliwa kwako, pokea kufunguliwa kwako. Kuanzia sasa uvimbe hautakamata tena tumbo lako, hautakamata tena uzazi wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Ninaenda kinyume sasa na roho za kuchanganyikiwa. Kuna mtu mmoja huwa anakuwa kama anachanganyikiwa, kuna namna fulani anatamani kama sijui atoke ajipige hivi, yani kuna hali fulani hivi ya kuchanganyikiwa huwa inamvaa mtu mmoja hapa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaamuru kufunguliwa kwako kinyume na roho ya kuchanganyikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo ninang'oa hiyo roho. Kwa jina la Yesu ninaharibu yale mapepo yaliyokamata maisha yako na kuleta hali ya kuchanganyikiwa. Toeka kwa jina la Yesu. Enyi nguvu za giza, toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Asante kwa kuondoa hali ya kuchanganyikiwa. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa uponyaji wako ulioachilia katika maombi haya ya dharura ya uponyaji. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu umefanya siku mpya kwa watoto wako kwenye swala la afya. Litakuwa ni jema mno katika jina la Yesu Kristo. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu Bwana Yesu ni vyako. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kuwasiliana mimi kwa 0744982517, ama unaweza kuwasiliana mimi kwa 0713842123, ama 0686953030, ama 0625953030. Mungu wangu akubariki. Endelea kusherehekea ulinzi na uzima ndani ya mwili wako katika jina la Yesu. Amen.